Mulika mwizi, hakuna anayeweza kufuatilia mawasiliano yako. Sijui kwamba iwapo mtu atakuwa na siri tena, hata kwa wale ambao wanatumia mulika mwizi. Mahakama ya rufaa imeshikilia msimamo wa mahakama kuu kuhusiana na kesi ya Kwekwe Mwandaza aliyeuawa na maafisa wa polisi mwaka 2014. Kwenye uamuzi wa mahakama hapo awali, maafisa wawili wa polisi walipatikana na hatia ya kumpiga risasi hadi kufa marehemu Kwekwe Mwandaza na kufungwa kifungo cha miaka 7. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Veronica Gitahi pamoja na afisa mmoja wa polisi walikata rufaa baada ya mahakama kuu kuwapata na makosa ya kumpiga risasi kinyume cha sheria Kwekwe Mwandaza Agosti 22 mwaka 2014 huko Kinango, kaunti ya Kwale alipokuwa nyumbani, lakini mahakama ya rufaa kupitia jaji Asike Makhandia, baada ya wao kusikiza kesi hiyo kwa zaidi ya mwaka mmoja, bado walisalia na uamuzi huo huo.
As regards the cross appeal, the state had no right of appeal in the circumstances of this case. Accordingly, the same is hereby struck out and is so ordered.
Kwenye uamuzi wao yapo mambo mawili ambayo yalizua mkanganyiko, moja likiwa ni madai ya kuwa sauti ya upanga ilisikika ndiposa wakamiminia risasi mtoto Kwekwe Mwandaza hadi kufa. Marehemu Kwekwe Mwandaza alikuwa na umri wa miaka 14 wakati huo.
This sound was allegedly against the wall of a house. Yet when the learned judge visited the house in Kuo, he found that the house to be a makuti thatched mud house.
Sababu nyingine ni kuwa maafisa hao walikuwa makundi mawili na 13 kwa idadi. Hivyo basi mbona hawangeweza kumpokonya mtoto marehemu Kwekwe Mwandaza panga aliyokuwa nayo kama walivyodai, iwapo walikuwa na ukweli na nia nzuri.
The use of firearms in such a situation is not consistent with the imperatives of the Constitution and the National Police Service Act, and in particular, the express requirement that police officers must make every effort to avoid using firearms on children.
Kwa sasa maafisa hawa wawili watalazimika kukamilisha kifungo cha miaka 7 gerezani kabla ya hatima yao kuhusu idadi.